A'udhu billahi minashaitani laini rajim. Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema mwenye kurehemu, sala na salamu zimshukie Mtume Muhammad na ali zake watoharifu. Mpendwa mtazamaji, karibu tena katika kipindi chetu hiki, kipindi kinachokwenda kwa unwani ya Karbala, mwamko wa jamii. Karbala, chuo cha mwamko wa jamii. Ni msururu wa vipindi na tulianza na mashekhe kadhaa nyuma huko. Tulianza na Sheikh Salim Mwega, tukaja tukawa naye Sheikh Raihan Yasin, tukaja tukawa naye Sheikh Rashid Bakir, na sasa hivi katika msururu huu katika hatua ya mwisho tunaye Shekhe kwa baraka zake Shekhe Saleh Maulid ambaye yuko tayari kabisa. Tumeanza hapo nyuma vipindi kadhaa vilivyopita na sasa tunaendelea naye mwamko wa jamii kwa kuangalia matukio ya Karbala. Imam Al-Hussein alayhi salam malengo yake yalikuwa ni kuiamsha jamii, lakini tumkaribishe shekhe ili tuweze kupata aliyotuandalia. Jina langu ni Hassan Roki, kuwa nasi hadi tamati mwa kipindi. Sheikh, salamun alaikum na karibu sana katika kipindi.
Wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'in. Innahu khairu nasirin wa mu'in. Wassalatu wassalamu ala Muhammad wa ali Muhammad.
Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad.
Allahumma ij'alni fi maqami hadha mimman tanaluhu minka salawatun wa rahmatun wa maghfirah.
Salawatun wa rahma
Allahumma ij'al mahyaya mahya Muhammadin wa ali Muhammad wa mamati mamata Muhammad wa ali Muhammad bihaqqi Muhammad wa ali Muhammad.
Muhammadin wa ali Muhammad wa ali Muhammad.
Awali ya yote tunamshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ametupa upendeleo, katuchagua. Leo hii tupo katika kulifanya hili la kheri. Hakuna watu katika wakati huu wako wanakunywa pombe, wengi tu, na kuna wengine wako wanafungua masanduku wanaiba.
Wengi sana.
Na kuna wengine wako wanapanga mikakati ya kwenda kuwavamia wenzao usiku, na kuna wengine wako wanapanga mikakati kwamba ni namna gani fulani tutamuondoa, na kuna wengine wako wanapanga mikakati. Kukosa maono shida sana. Hii mada muhimu sana Sheikh. Kwa kuna wengine wako wanapanga mikakati, tutawezaaje kuwasambaratisha wafuasi wa Ahlul Bait. Wanakaa kabisa.
Hao mashia wanaendelea kuzidi.
Hawa mashia hawa,
Tunakabilianaje na huu shia sisi?
ushia ukafiri mtupu. Wanatukana maswahaba hawa, wanajenga vitu, walete fitna tu. Lakini alhamdulillah kwamba sisi tupo katika wakati huu Mwenyezi Mungu ametuchagulia hiki, al-amru bil ma'ruf
Wanahi anil munkar.
anil munkar. Kama tupo katika hali ya kuamrishana mema. Mema ni yale aliyoamrisha Bwana Mtume. Kwa kama Bwana Mtume hakuamrisha wapige vita mashia, basi hilo pia lihesabu. Na kama ni la kwako achana nalo, umedanganywa. Lakini sisi hapa tunajadili nini? Mwamko. Sasa wewe rejea kwenye Qur'ani, mwamko haupo.
Kwa nini?
Kwa nini hasa Qur'ani imekuja kuamsha watu? Kwa hiyo sisi hatuna mashaka. Sisi hatupigi vita masuni hapa wala masalafi. Sisi tunaongelea mwamko. Kwa hiyo hii ni bahati kubwa ambayo na ni fursa kubwa ambayo Mwenyezi Mungu ametuchagulia.
Ndio.
Kwa hiyo inabidi tuisi faraja na tumshukuru Mwenyezi Mungu. Kwenye haya makundi yote niliyoyataja hatupo. Kwa hiyo kwa baraka hii tunamwomba Mwenyezi Mungu kwa hili, kama tuna madhambi Mungu aweze kutusamehe, kwa sababu la nuridu min hadha albarnamij illa khaira. Hatuna chochote tunachokusudia katika ratiba yetu hii isipokuwa ni kheri. Na hili ndilo ambalo walilokuwa wakilifanya Ahlul Bait.
Alayhi salam. Na sijui ni kwa nini mnawachukia na wafuasi wao hamwapendi. Yaani hii ndiyo kazi ya Ahlul Bait, ni kuamrisha watu kheri, kuamrisha watu mema na kuwakataza mabaya.
Mabaya.
Ili Imam Hussein hakulitaja,
Kwa nini?
sikalisema kwa nini mnawachukia?
Uridu an amura bil ma'ruf wa anha 'anil munkar wa asiru bisirati jaddi.
Zile yote yameongea, nyinyi mashia mnawatafuta kitu gani? Ni kweli ni kwa ajili ya Mwenyezi Mungu mnawapiga vita au ni kwa ajili ya shetani? Kwa hiyo muwe makini, msijiamini sana, msijiamini sana, tulieni. Mnaoyaelezwa yote kuhusiana na mashia mengi ni ya uongo. Ushia ni dhehebu ambalo linapokea mafunzo moja kwa moja kutoka kwa Ahlul Bait. Kwa hawawezi wakawa kama hivyo nyinyi mnavyotafakari hata siku moja. Ukiamini wewe kama Ahlul Bait ni mchafu, basi mshia na yeye atakuwa msafi. Kwa wewe mtazamaji, ukiamini kwamba Alu Muhammad ni wachafu, basi na mashia na wenyewe pia watakuwa.
Tuko wachafu.
Lakini kama unaamini kwamba Alu Muhammad ni wasafi, basi amini kwamba mashia si wachafu. Ndiyo inaweza ikawa tofauti katika uelewa kidogo. Sasa tofauti katika uelewa, jamani, ndio na mikakati ya kuwaua. Mbona tunafika mbali? Kuwamaliza, mbona mnaenda mbali? Kwa hii ni bahati kubwa, tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa kuwa mada yetu ni maono na mwamko, basi atupe sote maono, sisi na wao na wengine wote wanaotusikiliza, ili yale maneno arina alhaqa haqa warzuqna ittibaa, tuonyeshe haki na tuitazame kwa jicho la haki. Hii ni dua moja nzito sana. Alafu baada hapo sasa tuwe sasa ni wafuasi wa haki.
Warina batila batila.
Kwa maana ukiiona haki, unaweza kuiona haki lakini kwa jicho la batili haitakusaidia chochote.
Ndio.
Yani antara alhaqa batilan wal batila haqa, haiwezi kusaidia chochote.
Wal batila haqqa.
Katika mada yetu hii ya maono, tuombeane sana dua. Tunamwombea dua ndugu mtazamaji, kama una matatizo Mwenyezi Mungu atatue, kama una shida zote ziishe, na wewe tuombee sisi pia, Mwenyezi Mungu atukwamue pale tulipokwama. Katika mada yetu hii ya maono tuliishia katika kuelezea kipengele kwamba kuna baadhi ya mambo ambayo unatakiwa uyafanye kama utangulizi, na haya mambo unapoyafanya yatakusaidia wewe moja kwa moja, moja kwa moja kuyafikia maono. Yaani utakuwa ni mtu mwenye maono na utakuwa ni mtu mwenye mwamko. Ipo wazi kwamba kila kitu kikubwa unapotaka kukifanya lazima uwekeze. Kwa kila kitu kikubwa unapotaka kukifanya lazima uwekeze.
Wekeze.
Hili lipo wazi. Wewe ukitaka kumsomesha mtoto wako huwa una sanduku. Kwa sasa hivi una akaunti, unakwenda kila mwisho wa mwezi unaweka chochote ili mtoto wako kipindi itakapohitajika ada usihangaike. Unataka wewe kwenye jambo zito kama la mwamko lije tu hivi hivi, haiwezekani. Kwa kuna baadhi ya mambo ni lazima uyapandikize katika maadili yako. Wewe una nidhamu ya maadili. Kuna maadili ambayo wewe mwenyewe kwa hiari yako umeyapokea na umeyakubali. Kwa katika nidhamu ya maadili yako, na haya tunayoyaongea pia na yenyewe pia yaongeze. Tukasema kwamba moja katika vitu vya msingi ambavyo viingie katika kurasa ya maadili yetu, Sheikh Hassan, hatutakiwi sisi kuwa ni mashabiki wa mambo. Yaani mimi nashabikia tu mambo kwa kuwa watu wanasema hivi na mimi nasema hivi.
au nashabikia utashi wangu, kwa kuwa mimi ninataka hivi basi ni lazima nifanye. Hapana. Haya maadili haya kwa leo hutojua yana athari gani, lakini siku yatakapokusababishia tukio ndipo utajua. Sasa hivi vijana na misemo mingi, kuna misemo mingine si mizuri, atakaye kuzingua na wewe mzingue.
Ndio. Mzingue.
Hii yote ni misemo ambayo ipo.
Kimwaga mboga na mwaga ugali.
Ukimwaga mboga na mwaga ugali, ni hatari sana. Umeatua wapi we? Haya umeatua wapi? Na haya yote ni mambo ambayo tunayashabikia, tunayaokota tu hovyo hovyo na tunaingiza kwenye kamusi ya maadili yetu, lakini ukweli haya mambo yanatupotosha. Lakini kitakachotumaliza sisi ni ubishi, ni wabishi sana. Ubishi si lazima uwe ni wa kauli, bora hata wa kauli una afadhali, wa kimatendo huwa tunaita ule ni ujeuri, kaidi. Hili limetuharibia sana mambo yetu. Imefikia sasa wakati hata kama jambo ni la kweli, lakini madamu tu nikilifanya fulani atafurahi na mimi nitaonekana nipo chini, basi nitalikataa hata kama ni sahihi. Lakini sio kweli, ukifanya jambo linalotakiwa hutodhalilika. Yule akifurahi kwa wewe kufanya jambo linalotakiwa, yeye mwisho wa siku ndo atadhalilika, na wewe utabakia kuwa na heshima yako na matukufu yako. Katika mada yetu hii tumesisitiza sana swala la ushabiki ni jambo baya. Tukirejea katika historia tunapata moja katika mambo ambayo tunaweza tukatolea mfano ni kauli ile maarufu, mwenye nguvu pisha.
Mpishe.
Msemo maarufu sana. Aha. Na wengine wakawa wanasema ni msemo ambao upo mitaani, ukienda upo. Wanasema mwenye mali na mwenye fedha mwite baba. Kwa nini? Kwa sababu katika familia yako akimtaka yoyote anafanyaje? Haombi, anamchukua tu. Kwa akimchukua mama atageuka kuwa ni nani?
Baba.
Kuwa ni baba. Kwa hiyo yote ni misemo ambayo kwenye jamii ipo. Yaani kana kwamba mtu mwenye nguvu usibishane naye, mwache afanye anacho,
Kitaka.
na wala si kwamba afanye kinachotakiwa au takikana. Hayo yote ni mafunzo ambayo tunakuwa tukikumbana nayo. Kwa maana haya ndiye ambayo Mtume amekuja kuyapiga vita haya. Mambo yasiende hivyo. Haki ndiyo inayotakiwa itawale. Naona si haya mambo hivi. Ukiwa na nguvu ni wajibu wako kuifuata haki. Ukiwa huna nguvu ni wajibu wako kuifuata. Sawa. Huu ndio usawa wa Kiislamu. Usawa wa Kiislamu maana yake ni huu. Lakini kwa bahati mbaya sana, baada ya kufa Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, mambo yakawa yamepinduliwa. Kuna baadhi ya watu kulingana na nafasi walizozipata katika jamii, kwa kweli ikawa ni mtihani, wakawa wanajineemesha sasa wao. Na haya ni malalamiko ambao ukisoma vitabu, sijui wewe ndugu mtazamaji unasoma vitabu kwa kiwango gani, lakini kama wewe unafahamu ni unafanya mutalaa au unarejea vitabu vya Kiislamu na hasa wapembuzi na wachambuzi, sasa hivi unakuta waandishi wengi wanalalamika bila kujali madhehebu, wengi wanalalamika kwenye vitabu vyao.
Wanasema ukija kwenye hizi futuhat kwamba ni yale mapinduzi yaliyofanywa na Waislamu baada ya kifo cha Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuzikabili zile nchi ambazo au wale watu au yale makundi ambayo yalikuwa ni dhidi ya Uislamu.
Ndio. Ya Uislamu.
Wanalalamika kwamba yale mapinduzi ni kweli yalichukua anwani ya Kiislamu, lakini wengi walikuwa wanafanya yale mapinduzi kujineemesha, wanataka mali.
Nataka sifa, jina.
Taka mali. Kwa mapinduzi mengi yaliyokuwa yakifanyika, watu walikuwa wanatafuta mali. Hatuwezi tukasema ni wote, kila aliyeshiriki, hapana, lakini tunasema sura, yani sura ya wengi ilikuwa ni hiyo. Kwa sababu wanajua sasa hivi Uislamu una nguvu, tukishiriki kwenye mapinduzi ya Kiislamu kuna futuhat. Nini, kuna ghanaim. Umeona? Mwisho wa siku kuna mangawira, kuna mavitu gani mengi mengi ambayo tutakayopata humo. Taneemeka. Kama nilikuwa sina mtaji, nilikuwa sina cha kuanzia, na maana nitapata. Mtazamo wa watu ulikuwa, baadhi ya watu walikuwa upo namna hii. Ikawa tena watu hawaangalii tena nini asili ya yale mapinduzi. Ndio lile tulilolisema katika vile vipindi vyetu kwamba zile anawin muqaddas, kwamba zile anwani takatifu watu wanafanyaje? Wanazibadilisha. Maadili ya vita yakawa tena hayachungwi. Na ndio maana wewe hata ukisoma visa vya kina Malik bin Nuwaira unashangaa. Malik bin Nuwaira, tukio alilolifanya Khalid bin Walid, hata khalifa wa pili Umar ibn al-Khattab lilimchukiza. Lilimchukiza. Wewe unaendaje? Unaenda unamuua mtu, haya umeshamuua mtu, unakata kichwa, umeshakata kichwa, unaweka kwenye mafiga mnapika, inakuwaje? Na mke wake unalala naye, inakuwaje hii? Khalifa wa pili ataka kumuua.
Yalitendeka haya Sheikh.
Khalifa wa pili ataka kumuua.
Haya yalitendeka haya.
Ni hatari sana shekhi wangu. Khalifa wa pili mwenyewe alitaka kushika upanga na kumuua. Abubakar akamkataza, akamwambia usifanye hivyo. Tukishaanza haya ina maana tutapasua kitu kikubwa zaidi. Anamwambia kaifi, inawezekanaje? Hii ni aibu. Hii ni aibu, jamii ya Kiislamu haistahimili vitu vya namna hii. Umar ibn al-Khattab alikasirika sana. Kwa nini vitu vya namna hii vinafanyika? Ni kweli sawa, huyu alikuwa ni mpinzani na nini, lakini si hivi. Kunataka tukusema kwamba ilifikia sasa hatua mambo yali
Huyu sahaba aliuliwa.
Malik ibn Nuwaira
Aliuliwa na Khalid bin Walid.
Khalid bin Walid
Alafu kichwa chake,
walimvamia. Kisa chake ni kirefu kidogo, lakini
naam. Ndani ya hizi dakika mbili zilizobakia tufike kwenye mapumziko.
nashukuru kwa sababu huyo Malik bin Nuwaira ni mtu ambaye baada ya kufa Mtume hakuelewa mazingira ya Waislamu. Kwa hiyo alijiziwia, alisema mimi zaka sitoi, simpi mtu. Na katika riwaya zingine ina maana kwamba yeye tangazo la Ghadiri lilimfikia,
Akajua kwamba mrithi wa mtume ni Ali bin Abi Talib.
alielewa hilo, lakini hili kwenye vitabu linafichwa, haliongelewi hili.
Naam.
Kwa alipojiziwia kufanya hivyo, akaingizwa katika kundi la watu walioritadi.
Murtadi.
Kwa hiyo ina maana kama ni murtadi, hukumu yake ni nini?
Ni kifo.
Ni kifo. Na kweli akavamiwa. Kwa nini? Kwa sababu yeye alikuwa ni mtu ambaye ana wafuasi wengi. Ina maana kitendo cha yeye kuziwia lile, ina maana kuna
Kuna watu watamfuata, ndio.
wengi tu watamfuata, na mwisho wa siku kama kuna pato lolote litapotea. Kwa hiyo huyu ni rasul fitna, na akaonekana kwamba yeye ni rasul fitna. Na hata leo hii watu wakimuongelea wanamuongelea kwa jina la rasul fitna. Haya, haina shida. Watu wamemfuata kwamba lazima utoe zaka. Sitoi. Utatoa, sitoi. Utatoa, sitoi. Sikupendi zaka. Ugomvi. Kwa mwisho wa siku akauawa. Kwa alivyouawa na kichwa chake udhalili kikawa ni moja kati ya figa la kupikia chakula. Kawashwa moto pale makusudi mazima. Lakini pia mke wake wakamfanyia vitendo vya kifedhuli. Na mtu anasema amna bwana, mashia ni waongo.
Wanazua hawa, wanataka kuwatukana maswahaba. Wewe kijana, hebu tulia. Tulia na utulizane. Hili likatae la wakati alhurra, kalikatae na hili.
Sheikh, tupumzike kisha turudi inshallah.
Na nashukuru sana.
Mpendwa mtazamaji, tunapumzika kidogo kisha tunarudi baada ya muda usio mrefu. Naam, karibu tena mpendwa mtazamaji katika awamu ya pili ya kipindi chetu hiki cha leo. Matukio mazito haya ambayo yanazungumziwa. Sababu hata kama mtu amefanya makosa, nafikiri Uislamu Mtume aliweka bayana kwamba hata mwili wa mtu kama amefariki, pamoja kwamba ni kafiri, lazima uangalie kwa heshima pia, pamoja na kwamba ni adui wa Uislamu.
Mke wake. Yeah, mke wake. Ni shida. Ni shida.
Na Mtume alikuwa akitoa haya maamrisho, na lahadhati hizi tunaziona vizuri zaidi Karbala, maelekezo ya Imam kwamba hawa mnatakana tuamilie nao vipi.
Ni shida.
Au ni wanyama ndio watatufanyia hivi, lakini sisi tutakana kurudisha ubaya ule. Naam.
Haya yote ni mambo ambayo yaliyotendeka. Lakini hili tukio Waislamu wao wenyewe walishindwa kulistahimili. Ni kweli ni lile agizo lilitoka kwa Khalifa Abubakar ambaye ni khalifa wa kwanza, lakini hata yeye pia hakuagiza, si kwa mambo ya namna
Si kwa kipindi hiki, yani huyu ni komanda ambaye anaenda anafanya mambo yake mwenyewe kule.
hii, lakini yeye hakumtuma ende akafanya vitu vya namna hii, na ndio maana hata yeye mwenyewe hakuafiki hivi vitu. Zilipomjia habari kwamba fulani amefanya hivi na hivi, hapana, havikubaliki vitu. Ndipo ikaja historia ya nani, ya khalifa wa pili Umar, akasema hapana, huyu inabidi afanywe had. Ni kwa nini anakwenda kulala na mke wa mtu, inakuwaje huyu dhalilisha Uislamu? Ikawa ni fujo, lakini mwisho wa siku ni kwamba zikatumika hekima na nini, mambo yakawa yameishia hivyo. Sasa hizo hekima ni sahihi sio sahihi, hilo ni jambo jingine, kwa sababu Waislamu wanakubaliana kwamba maswahaba walikuwa na fursa kufanya jitihadi kulingana na maslahi na mazingira.
Jingine. Ndio.
Hilo tulimalizie hapa.
Na lakini katika hadi ya kufanya mambo haya na mke wa mtu, hata kama ni ijtihadi gani sasa hivi. Naam.
Sasa labda tuishie kwanza hapo, twende kwenye kwa ina maana kwamba swala zima la maono ni swala la msingi.
Naam. Naam.
Maono yanapokosekana ndio hatima yake hii. Yani hatimaye sasa ule mwelekeo mzima wa dini unapotoshwa. Ni kwa nini? Ni kwa sababu Waislamu wamebakiwa ni Waislamu jina, ismun bila musamma, ni jina ambalo lipo uchi kabisa. Haya ndiyo ambayo alikuwa nini kitu. Kwa mada yetu ya maono, wewe utaidharau ima kwa kuona anayeongea, maana siku hizi kasumba ni nyingi, kwa kuona anayeiongelea imada ni mshia, hawa watu wasoga tu hawa, yani hawana chochote hata. Hivi ndivyo watu wanavyojaribu kueneza, lakini ukweli utabakia pale pale.
Naam.
Hekima, busara usiache, hata kama imetoka kwa adui, ichukue.
Ndio.
Wewe sasa hivi inawezekana unafaidika kama ni mtu wa kawaida, unafaidika na methali za Kiswahili, semi za Waswahili.
Ndio.
Wewe unafikiri waliotunga zile semi wote ni Waislamu?
Hapana.
Ipo wazi. Lakini kwa sababu ni jambo la kweli, unaona kabisa ni mambo ambayo yana mafunzo kwa kiwango fulani na hayakataani pia hata na dini, bali yawezekana mengi yakawa yanasapotiwa pia na dini, unayakubali.
Na katika maongezi yetu ya kawaida, kama hatutaki kuthibitisha habari za kidini, tupo kwenye mazingira maisha yetu ya kijamii, tunaruhusa kujitanafasi kwa kushauriana. Unaweza ukatumia zile semi au zile mithali kama mifano. Kwa swala zima la maono na mwamko ni jambo muhimu sana. Sasa kwa kuwa hali ilikuwa ni ile, mwenye nguvu mpishe. Hali hii Ahlul Bait tunaongea kila mara hawakubaliani na kila mmoja alipambana kwa staili yake. Hakuna ambaye aliyebakia hivi, hata huyu hata mmoja. Kila mmoja alipambana kwa staili yake. Na wewe pia katika zama zako ni lazima hili uhakikisha kwamba unasoma mazingira, unajaribu nawe kutoa mchango wako kwa staili au kwa mfumo ambao unaona kwamba huu ni sahihi. Sawa, tutachunga haki za watu, hautudhulumu watu, lakini pia hautowasababishia watu yale mambo ambayo yasiyo stahiki. Ndipo Imam Hussein akawa amechukua yale maamuzi ya kutoka. Na watu walitamani wamwite Majnun, kwamba ni mtu ambaye kichwa chake hakifanyi kazi. Kama Ibn Khaldun wanasema kajua yeye, wala tulqu biaidikum ila tahluka. Hussein yeye mwenyewe kajisababishia, kharaja ala imami zamani. Sasa wewe kama Imam Hussein kharaja ala imami zamani, malizia, fahuwa kafiru mata mitata aljahiliya. Malizia tu ili ionekane kwamba umefurahi kwamba ibnu binti Rasulillah, mtoto mjukuu wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam amekufa kifo cha ukafiri na mahali pake ni motoni.
Amekufa kifo cha ukafiri na mahali pake ni motoni.
Wewe Ibn Khaldun mahali pako ni peponi. Kamilisha. Kwa nini unashindwa kukamilisha? Sababu dhamira inamsuta. Dhamira inamsuta.
Haiwezekani kwamba Hussein atakwenda huko motoni. Yani vipi?
Haiwezekani. Yeye wewe utasemaje Hussein?
Sayyidu shababi ahli aljanna tangu mtoto.
Haiwezekani. Atayaongelea wapi haya? Muislamu yupi ambaye anaweza kumkubalia? Haipo. Maelfu ya vitabu, si Mashia. Wa kwanza walionukuu kisa cha Imam Hussein kwenye vitabu ni Masuni na wala si Mashia. Wewe haya utaiongelea wapi Ibn Khaldun? Nani akuelewe? Mtu anatamani aongee kitu. Anatamani aseme Imam Hussein ni majnun. Anatamani, lakini haya yote hayana nafasi. Na hii ni katika miujiza ya tukio hili la Karbala. Utalipinga, utafanya hivi, mwisho wa siku utasema Mashia ndio amefanya hivi, lakini unashindwa.
Nataka kutafuta mubarrir, tabrir ya kufanya kwamba Mashia hawana haki ya kuomboleza Imam Hussein, lakini
Unatafuta sababu. Basi. Lakini ukifika kwa Imam Hussein,
inabidi wao ndio wanaohuisha jambo ambalo walikuwa wanataka nawe kulifanya pia.
ahsant. Kwa nini sasa wewe usilifanye? Kwa unakuta kwamba maono ni kitu muhimu sana. Sasa baada ya Imam Hussein kufanya lile tukio, kilichotokea ni nini? Kilichotokea sasa, ala, kumbe Imam Hussein alikuwa yuko sahihi, huyu ndio Yazidi. Ndipo sasa tukasema kwamba hapa tutajaribu kufaidika na tukio la Waqatul Hurra. Hili ni tukio la ajabu sana katika matukio ya kihistoria. Imam Hussein amefariki kishahidi au amekufa kishahidi mwaka wa 61. Mwaka wa 63 tukio hili limetokea. Baada ya kutokea tukio hili, limekwenda ndani ya mwaka wa 63 mwishoni au mwanzoni wa mwaka 64, Yazidi na yeye akawa amehiliki, hakuvuka. Yani hili tukio lilikuwa ndio tukio la mwisho hili
Anakutana na Mola wake akiwa na jinaya tatu kubwa.
tukio hili ndio tukio lake la mwisho hili.
Hizi ni jinaya tu, yani makosa ya jinai matatu makubwa.
Mbali na yale makosa yake ya binafsi ya ulevi na uzinifu na nini, maisha yake yote ameyapitisha katika nini.
Ni hatari sana,
Kuna haya mengine ambayo naam,
hata hayasemeki, hayasemeki. Yani hata hadhi ya kuuliwa na mtu Yazidi, Mungu hakumpa, amekuja kuuawa na farasi. Yani Mungu alijua kumdhalilisha.
Bado mtu ana jura ya kumuita Amirul Mu'minin na kusema kwamba Imam Hussein alitoka dhidi ya imamu wa zama zake.
Sasa hawa wamekuja kulelewa baadaye, watu wa Waqat al-Hurra kuja kulelewa baadaye. Ndio yale tunaongea kila siku. Wewe ukakaa na ukaishi bila maono, kuna mengi sahihi utayapinga, kama vile watu walimpinga Imam Hussein, baadaye ndio wamekuja kufanyaje? Kuamka, wakampa Imam Hussein haki baadaye, haina faida. Kwa katika tukio hili ilikuwaje? Baada ya Ahlul Bait kuingia pale Madina, mazingira kidogo yalikuwa, yani ile jau ya Madina, hali ya hewa Madina ilibadilika. Ni kweli walisikia Imam Hussein amefariki, yeye amekufa, lakini sasa walipoona banat Rasulillah, kwa sababu pale Ahlul Bait walikuwa ni wanyonge sana katika mji wa Madina, ni wanyonge, na ili hali wao ndo wanaasilia pale. Yani maisha yao yalibadilika kabisa, wakawa ni watu wanyonge sana. Alafu hawa ni Banu Hashim. Yale mazingira yao tu yaliwashawishi watu wengi, wakawa wanafanya mpaka majalis, kwa sababu kuna watu wengi ambao, kuna baadhi ya familia ambazo walipoteza watoto
Walitoka na Imam Hussein.
watoka na Imam Hussein. Mfano Bibi Zainab alimwacha mume wake.
Ndio.
Mume wa Bibi Zainab hakwenda Karbala, na yeye alikuwa ni Muislamu mzuri, sio kwamba alikuwa ni mtu mbaya.
Ndio. Min Bani Hashim
Yeye hakwenda, lakini ilipofika ile familia, anamwangalia mke wake Bibi Zainab, aina Abdullah, aina fulani, huyu alifanya nini? Unaambia alichukua masiku kadhaa, wengine mpaka miezi kadhaa, yuazi abnaahu, aliweka vikao kadhaa wa kadhaa kwa ajili ya kuwaenzi watoto wake, kwa sababu wamekubali kuzitoa nafsi zao kwa ajili ya Imam Hussein. Wa adda dhalika fakhran, na hili yeye alilichukulia ni kama ufahari. Katika nyumba ambazo zilifanya maombolezi ilikuwa ni nyumba ya Bibi Zainab. Alafu mtu mwingine anakuja hawariziki, alim amesoma, anataka achafue tu, hamna Bibi Zainabu alienda Karbala bila idhini ya mume wake, asijua aliachana wapi na wapi.
ya mumewe.
Mambo ya ajabu, ulama usu. Yani shetani anachezea akili zao, yani yeye haridhiki ni mpaka aongee vitu tu vya hovyo hovyo. Sasa wewe unapoyaongea haya unataka umtetee nani? Na unataka uthibitishe kwamba Bibi Zainab haya ameachwa, haya tuseme kweli sasa ameacha. Ameachwa, lau sallamna jadalan. Ameachwa, unataka umtetee nani? Kama unataka umtetee Yazid ibn Muawiya,
Narudi hapo hapo.
sasa unataka umtetee Yazid ibn Muawiya, Yazid ni yupi na ni nani? Hussein ni yupi na ni nani? Zainab ni yupi na ni nani? Yani hata kwa akili ya kawaida tu, kama wewe ni alimu din, bado hata usielewe mambo mengi kabisa, bado unajikuta una dhima ya kuwa nyuma ya Ahlul Bait alayhimu salam, na wala sina wewe kuwapiga vijembe.
Kwa sababu kwa nini anatalika Bibi Zainab?
Kwa nini anatalika Bibi Zainab?
Ni kwa sababu ameenda kumtetea Imam Hussein.
Imam Hussein na katoa watoto wake.
Naam, na Imam Hussein anaenda kufanya nini?
Na Imam Hussein anataka kufanya nini?
Amr bil ma'ruf wa nahy anil munkar.
Wanaha nini? Haya sasa wewe unataka hapo kejeli dhidi ya Yazidi, dhidi ya utawala wa kitaghuti, ili Uislamu usimame, kalima tauhidi isimame.
Dhidi ya nani? Dhidi ya Yazid. Naam, yani Bibi Zainab amechagua kuacha ndoa kwa sababu ende akatetee Uislamu. Ni mume tu ambaye kisheria Talaka imeruhusiwa kisheria.
Naam. Na alimpa sharti pia. Yani sio
Tusalimishe tu kwamba Bibi Zainab aliachwa kisheria, sijui nini alifanya nini, aliomba hakuwa aliondoka bila ruhusa, lakini kwa ajili ya nini?
tuache hayo. Sawa. Tuachane nayo hayo. Sawa.
Kwa ajili ya kufanyaje? Kwenda kuitetea dini ya Mwenyezi Mungu.
Sawa.
Uislamu umeruhusu talaka.
Kwa aliacha kumtii mume wake kwa ajili ya hili la wajibu
Uislamu umeharamisha mtu kukata udugu na mama yake na baba yake na nani, lakini Uislamu umekuja ukasema kwamba wakiwa wanakuamrisha kile ambacho unamshirikisha Mwenyezi Mungu, fala.
kabisa. Naam. Tutehoma.
Hawa ambao Qur'ani imeharamisha kwamba usitengane nao, lakini wakiamrisha kitu kingine Qur'ani kwambia hapa ni muno nani, ondoka, itakuwa ndoa ambayo imeruhusiwa kuna nini?
Naam. Hapana. Naona nafasi.
Kwa hiyo unatetea nini? Unakuwa umekuja kunatetea nini?
Haya,
Kama tumesalimu tu kwamba tumekubali.
haya, haina shida. Jambo lingine dogo tu, kama aliachika kipindi yeye amerejea Madina, alifikia kwenye nyumba ya nani?
Naam.
Mbona haya hawayaongei? Kipindi yeye ametoka huko Karbala huko mpaka anaingia, alifikia kwenye nyumba ya nani? Yaani utakuta kwamba kuna vitu vya ajabu vina
Na ni wapi katika ulimwengu huu mwanamume atamwachia mwanamke ende na watoto akawaue?
akawaue. Wapi? Swali zuri.
Kwa sababu wewe hukuja na watoto hapa, hawa watoto ni wangu, si wako.
Wangu na ni wa baba, ni kweli? Ni wapi?
Sasa ni mume yupi mjinga atakubali watoto wake waondoke waende wakauawe?
Watu wako wapi? Na hana ridhaa na hana nini, wapi?
Naam.
Kwa kweli haya yote yanakera. Yanakera.
Tafuta sababu tu ya kuja kupaka uchafu kwenye tukio la Karbala, lakini bado linabakia kwamba heshima yako kama Muislamu wewe unaishi leo ni kwa sababu Imam Hussein alisimama hivi.
Si bora ungekuwa na yani wenyewe unajua hawa ikishia Karbala bado si nzito. Hawa wewe unapomgusa Bibi Zainab, unapomgusa Hussein, wewe umeigusa familia ya Mtume. Na hili halihitaji ushahidi. Sasa wewe kama mwanazuoni una dakika moja unafanya utafiti ili uweze kufanyaje kuwaangusha familia ya Mtume, wewe ubaki salama, Yazidi abaki salama.
Dakika moja Sheikh. Ndio.
Hivi wewe bado unasema wewe ni mwanazuoni? Wewe una familia unayojua wewe ambayo ipo juu ya familia ya Bwana Mtume. Hiyo familia unaijua wewe ni ipi ambayo unaweza ukaifananisha na familia ya Bwana Mtume? Yupi wewe unaweza kumfananisha na familia ya Bwana Mtume? Kwa hiyo haya yote yanatokana na nini? Haya tunayoongea hapa, utaona ulazima na umuhimu wa mtu kuwa na maono. Maono yatakusaidia wewe uweze kuona, kujua nini cha kufanya wakati ambapo utakabiliwa na mazingira magumu kama vile haya. Wengi waliobabaika ni kwa sababu walikosa mwamko na maono. Wachache ambao waliopata maono walikuwa si watu wa kawaida, ni kwa sababu ni watu ambao kwamba walikuwa katika mstari. Sasa ile kuwa kwao katika mstari, kama tulivyoashiria kwenye vipindi vingine, ile iliwasaidia Hussein. Hapana, bali insha Allah tutakuja kueleza yeye mwenyewe Ubaidullah ibn Ziyad, yeye mwenyewe aliyefanya hichi kitendo anamwambia Yazid, mimi nimeshafanya tukio zito, nimemuua ibnu binti Rasulillah. Yeye mwenyewe anaona hili kuwa ni zito. Ni kwa nini anaona kuwa ni zito? Yeye mwenyewe anajutia hili. Marjana ambaye ni mama yake na Ubaidullah ibn Ziyad, inshallah tutakuja kuelezea kwenye vipindi vingine.
Marjana anajutia.
Marjana mwenyewe tutakuja kumsikia Marjana mama yake na Ubaidullah ibn Ziyad alimwambia nini Ubaidullah.
Aha, naam, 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 asante, naam. Insha Allah, insha Allah.
Kwa swala la mwamko ni jambo muhimu sana, lakini haya yote huwa yanatokana na kitu kinachoitwa ushabiki.
Naam.
Ushabiki ni kitu kibaya sana. Inabidi badala sisi kuwa ni mashabiki, kuwa ni watu ambao tunaangalia haki, itetee haki hata kama ukibakia kwa ni peke yako.
Naam, naam. Asante sana Shekhe. Sisi tunatamani muda bado upo tuendelee kuyazungumza haya, lakini kwa sababu muda umetupungia mkono na hatuna budi kuishia hapa, naelekezwa kwamba lazima tumalize kipindi. Inshallah katika siku zinazokuja tuweze kukutana katika mada hii ili tufaidike zaidi na ambayo Shekhe ametuandalia. Jina langu ni Hassan Roki na shekhe wangu hapa mgeni wa studio ni Sheikh Saleh Maulid. Kutoka kwetu sote wawili fi amanillah, hadi kipindi kingine insha Allah, panapo taufik ya afya na uhai. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.